Au unaogopa na wewe kwamba isije kawa inanianguke? Nasema kati ya Mariamu na Martha nani alikuwa nini? Alifanya mambo bila kufikiri. Mariamu alijua huyu ni mgeni, alijua anahitaji kula, amsikilize. Wewe mtu amekuja nyumbani kwako, hata hajakueleza anachokitaka, umeshakimbilia jikoni, umechukua na kuku na chinja. Msikilize kwanza. Unaweza kumchinjia kuku afu ni Sauli, alafu anamwendea Sauli, Daudi anamwambia Daudi, leo nina habari njema. Daudi akamwambia, niambie bwana, habari njema ni ipi? Akasema, bwana, leo mtesi wako nimemaliza, nimemuua tayari. Akasema, mtesi wangu gani? Akasema, si mtesi wako aliyekuwa anakusumbua mpaka unajificha kwenye mashimo, leo kwisha, hautamuona tena, mimi nimemuua. Unafikiri angekuwa Kaini asingepiga makofi? Wakina Kaini akili kwao sio ya Mungu. Daudi akamsikiliza, akaona kama amemuua bosi wangu na leo ananikaribia hapa, kesho huyu nikikosana anafanya nini? Ananiua na mimi. Akamsikiliza, akamwambia, umemuueje Masihi wa Bwana? Akasema bwana alijitokeza akawa anapepesuka na keperuka, nikaona huyu na mimi nikasema hapa hapa, nikampiga mkuki nikamuua, amekufa. Kwanza ni muongo. Sauli kajiua mwenyewe, alipoona maadui anakuja akaangukia mkuki, kajiua mwenyewe. Na yeye kakuta ameshakufa, kabeba ujiko kakimbia nao. Na watu unabeba kitu ambacho sio cha kwake, alafu anakimbia nacho, alafu mwisho kinamletea nini?